Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Dar es Salaam DAWASA ndio mamlaka kubwa zaidi hapa nchini inayotoa huduma katika jiji la Dar es Salaam, miji ya Bagamoyo, Kibaha, Mlandizi, Chalinze, Kisarawe, Mkuranga na vitongoji vyake, pamoja na miji midogo ya Ngerengere na Gwata mkoani Morogoro na kijiji cha Gwasunga mkoani Tanga. DAWASA hutoa huduma ya maji safi kupitia mtandao wake wenye mabomba ya usambazaji maji yenye urefu wa kilomita 4187. Eneo la DAWASA linakadiriwa kuwa na wakazi milioni 6 na linasimamiwa na mikoa 15 ya kihuduma ambayo ni Ilala, Kinondoni, Kawe, Magomeni, Tegeta, Ubungo, Tabata, Temeke, Kigamboni, Ukonga, Kibaha, Bagamoyo, Kisarawe, Mkuranga na Chalinze. Ili kuweza kuifahamu vizuri mamlaka hii, tumekuandalia mfululizo wa vipindi vinavyolenga kuwafahamisha zaidi kuhusu huduma zinazotolewa kupitia mikoa yetu 15 ya kihuduma iliyopo ndani ya eneo la huduma la DAWASA. Karibu uifahamu DAWASA vizuri zaidi. Katika kipindi cha leo, tutaangalia huduma ya maji safi inayotolewa na mkoa wa kihuduma DAWASA Chalinze, ambao ni moja ya mikoa mipya ya kihuduma ya DAWASA. Ikiwa ni lengo la serikali ya awamu ya 5 chini ya Rais Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli kupunguza gharama za uendeshaji na kuboresha huduma kwa wananchi, Januari 31, serikali kupitia gazeti la serikali kwa tangazo namba 71 la mwaka 2020 liliongeza eneo la huduma ya DAWASA hadi katika eneo ambapo hapo awali lilikuwa likihudumiwa na mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Chalinze Chaliwasa. Aidha, kwa tangazo hili serikali iliifuta rasmi mamlaka hiyo. Eneo lililokuwa chini ya mamlaka hiyo ilikuwa ni pamoja na miji ya Chalinze na maeneo ya Bagamoyo vijijini, Kibaha vijijini na eneo dogo la Morogoro vijijini, pamoja na kijiji cha Gwasunga kilichopo mkoani Tanga. Ili kuweza kutoa huduma ipasavyo katika eneo hilo jipya la kihuduma ambalo pia linahusisha zaidi ya vijiji 87, DAWASA iliunda mkoa mpya wa kihuduma wa Chalinze wenye ukubwa wa mita za mraba 9300. Eneo hilo lina takriban ya wananchi 258,000 ambapo sasa wanahudumiwa na DAWASA. Kwa kiasi gani huduma ya maji safi ilikuwa kwa eneo la Chalinze? Meneja wa mkoa wa kihuduma Chalinze, Mhandisi Honest Makoi, anaeleza zaidi.
Huduma ilikuwa ni mbaya sana kabla ujio wa DAWASA. Kulikuwa kuna masema hajawahi kupata maji tangu miradi ilivyojengwa. Nikianza na kaskazini ukielekea njia ya Tanga, kulikuwa kuna kijiji cha Kwaruhombo, kijiji cha Kifleta, kijiji cha Changarikwa. Tangu mradi ilivyojengwa maji hajawahi kupatikana, lakini tangu ujio wa DAWASA maji yanaweza kufika kwa hizo vijiji vitatu. Ukija kwenye eneo ya kuelekea Morogoro, Ngerengere jeshini ilikuwa haijawahi kupata maji. Mwidu, kijiji cha Mwidu ambayo iko Chalinze kwenye kata ya Ubena ilikuwa haijawahi kupata maji. Visakazi ilikuwa haijawahi kupata maji. Kijiji cha Gwata ambayo iko Morogoro vijijini ilikuwa haijawahi kupata maji, lakini kwa sasa inapata maji. Mpaka kwenye magereza ya Ubena, ni magereza kongwe sana ya mifugo, ilikuwa haijawahi kupata maji, lakini kwa sasa wanapata maji. Ukienda Lugoba kuna kijiji kinaitwa Minditulieni, kilipata maji miaka 25 iliyopita kwenye mradi ya maji Pwani. Tangu huduma ilivyositishwa hawajawahi kuona wala kufikiria watapata maji, lakini kwa juhudi tuliyofanya ndani, kwa kutumia resources zetu za ndani, tumeweza kufikisha maji kwenye kijiji cha Mindutilieni.
Mpendwa mtazamaji, Lugoba ni moja ya kata iliyokuwa na changamoto ya upatikanaji wa maji kwa muda mrefu, lakini kwa sasa huduma inapatikana. Wakazi wa Lugoba wana haya ya kusema.
Kuanzia mwaka 2016 kama sikosei, 17 tulianza kupata changamoto kubwa. Tulikuwa tunayapata maji kwa shida sana.
Yaani maji yalikuwa yanapatikana kwa mgao. Mnaweza mkategemea kwamba labda baada ya siku tatu mtapata, lakini ongezeka siku tatu, nne, hata tano. Kwa hiyo sasa watu walilazimika kuchota hata maji ya makorongoni ili mradi tu kwamba maji hayana mbadala. Basi kwa kweli tulipata ukombozi. Tulipata ukombozi baada ya kutoka Chaliwasa na kuja DAWASA. Kwa kweli ni mkombozi mkubwa, hususan wana kijiji cha Lugoba na kitongoji changu pia, kwa sababu tulipeleka kilio chetu kikapokelewa kwa haraka, tukajibiwa. Kwa hiyo ni msaada mkubwa kwa kweli DAWASA waliotufanyia. Tunawashukuru sana tena sana kwa jitihada zao, kwa sababu tulikuwa tunawasumbua. Yaani sisi mpaka tunajihisi kwamba tunawasumbua, kwa sababu hata siku ambazo si za kazi ukienda pale ofisini utapokelewa, lakini pia utapewa maelekezo. Nakumbuka mara ya mwisho nilienda tarehe 28 mwezi wa 8, wakaniahidi, na kweli tarehe 1 wakaja wakasikia kilio chetu. Mpaka sasa hivi tunapata huduma vizuri kabisa kabisa. Kwa kweli ile kauli mbiu ya kwamba mama katuliwa ndoo kichwani, Mbembuni katuliwa kichwani kweli kweli.
Tunashukuru DAWASA kwa kutuletea huduma ya maji, kutusogezea karibu. Tulikuwa tunapata shida, wazee wetu wanapata shida, vijana na watoto. Kwa sasa tunafurahia kwa huduma hii, tunapata maji kwa wakati. Miaka iliyopita tulikuwa tunapata maji ndoo moja tunakwenda kuchota mbali kwa masaa 4 5, lakini kwa sasa tumesogezwa karibu.
Kitongoji cha Mwambala ni kijiji ambacho asilimia kubwa ya wakazi wake ni jamii ya wafugaji. Tangu kuanzishwa kwa kitongoji hicho hakikuwahi kuwa na maji ya bomba. Wakazi wake walitegemea kuchota maji katika mabwawa ama katika visima vifupi vilivyokuwa vikikauka maji nyakati za kiangazi. Hata hivyo, kufuatia jitihada za makusudi katika kipindi kifupi chini ya usimamizi wa DAWASA, huduma rasmi ya maji ya bomba imeweza kufikishwa kwa wakazi wa kitongoji hicho na vitongoji vingine vipatavyo 22 ndani ya eneo la mkoa huo mpya wa Chalinze. Wananchi hao hawakusita kuonyesha furaha yao.
Hapa mwanzo tulikuwa tunapata shida ya maji sana, yani walikuwa wanapata shida sana kupita maelezo. Lakini sasa hivi kidogo afadhali, maana bomba limeshafika huku, tunashukuru sana. Na hapa sana pole kina mama hapa, walikuwa wanapata shida hawa kupita maelezo. Waenda huko lamboni huko, kuna lambo lipo huko. Sasa fikiria unaenda kubeba ndoo moja, alafu watoto unao nyumbani wanakuja kuogea, unakuja kupikia. Hiyo ndio ilikuwa shida ya maji kubwa sana. Maji ya kunywa tunapata huko njia panda, kijiji kingine, yani tunatoka hapa tunaenda mpaka kule kuchukua maji. Dumu kule 100 unachota maji mpaka huku. Dumu kama umeenda na dumu moja kichwani, unarudi na ndoo yako hiyo hiyo moja unaweka mule ndani. Kwa hiyo tunashukuru sana, bomba limefika hapa sasa hivi karibu, unachukua ndoo yako moja unaingiza pale ndani, unafanya shughuli zako.
Tulikuwa tuna changamoto kubwa sana ya maji. Una familia unachukua ndoo moja, ndoo moja haikutoshi, na watoto ndani kupikia, kuna kuogesha ng'ombe. Lakini sasa hivi hapa tupo karibu na maji, tunashukuru sana. Yaani maji yamefika nyumbani, sio tena tupo karibu na maji. Maji yamefika nyumbani. Hapa tangu tupate bomba, hatujawahi tena kwenda Lamboni, hatujawahi tena kwenda huku njia panda kwenda kutafuta maji. Tulikuwa na changamoto kubwa sana.
Kwanza nachukua nafasi hii kuwashukuru sana DAWASA na kushukuru serikali ya John Joseph Pombe Magufuli. Ni serikali inaisikia kilio cha watu. Tuna shida ya maji muda mrefu. Tuna shida ya maji muda mrefu sana. Hapa tuko hapa tangu mwaka, tuna miaka 25. Haya maji yameanza kuzinduliwa mwaka 2013. Wenzetu wa barabarani huko Chalinze na sehemu nyingine wamepata maji, lakini tangu muda ule mpaka sasa hivi maji hatujapata. Nilikuwa tunateseka sana. Kutoka hapa mpaka sehemu nafuata maji ni kilomita 3 mpaka kilomita 4. Mtu akuletea maji kutoka kule bombani mpaka nyumbani 500 mpaka shilingi 700. Sasa hebu piga mahesabu kwa familia hii, kila siku nunue maji kwa 20,000, mara mwaka ni shilingi ngapi? Tunashukuru serikali sana. Hii kilio ilikuwa muda mrefu, lakini mambo mazuri hayataki haraka. Kweli kuna wapata shida, lakini nilikuwa tuna imani kabisa kuna siku tutapata maji. Leo tuna maji, tunashukuru sana. DAWASA tunawashukuru sana, tunawashukuruni sana.
Na salamu naomba mfikishie Rais Magufuli, mnyonge mnyongeni, lakini haki yake apewe. Magufuli ndiye rais anasikia shida za watu. Shida ndio hii, hakuna shida na inaipita hii. Leo sasa hivi watu hapa, angalia watu wanapotakata ng'ombe, watu angalia familia inafang'ara kwa ajili ya maji. Maji tunayo ya kutosha, maji ni nyingi, tunanunua ndoo kwa shilingi 50. Hii kilio muda mrefu nilikuwa nikienda kwa mbunge wangu Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete, kwa diwani Rehema Mwene, wakaniambia usio na wasiwasi, kuna siku maji yatafika. Kweli nawashukuru sana mbunge wangu na diwani na Mheshimiwa Rais, tunawashukuru sana serikali ya CCM. DAWASA mko makini.
Kijiji cha Mtakuja kilichopo katika kata ya Fukayosi ni eneo jingine ambalo lilikuwa na changamoto ya upatikanaji wa huduma ya maji safi. Hapa wananchi wanapongeza juhudi zilizofanywa na serikali kupitia DAWASA kuwafikishia huduma na kuchangia maeneo yao.
Maji zamani babu tulikuwa tunachota mbali kweli, lakini kwa leo tunapata maji, tunatumia ya bomba, leo tunaanza kuyatumia, tunatoa shukrani. Mimi natoa shukrani kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu. Tuwe na maisha mema na tukae vizuri, tusiwe na uharibifu wa maji, tukae tuchote maji kama kawaida.
Kiukweli katika kitongoji changu nina kaya 114, nina wananchi 253 wasiopungua. Lakini pia leo tumekuja kufungiwa koki katika kitongoji changu pia cha Mtakuja B hicho hicho. Ndani ya kitongoji hicho tuna koki mbili, lakini wananchi wangu wana changamoto sana ya maji. Lakini leo tumelipokea hili swala la maji, kiukweli tuna furaha na pia tutayatunza miundombinu yote ya hawa DAWASA. DAWASA tunawashukuru kwa kuweza kutufungia koki hizi, lakini pia bado tuna uhitaji mkubwa sana wa kuweza kuwafikia wananchi wangu. Bado nina kaya nyingi na kiukweli ametupunguzia hii kero ya maji, lakini bado hatujamaliza kero kabisa ya maji kwa sababu tuna watu wengi na wengi tuna uhitaji wa maji.
Tunashukuru sana watu wa DAWASA leo kwa kutufanyia huduma hii ya maji imekamilika, kwani kwa tunapata maji kilomita nyingi sana kutoka visimani. Tunakwenda hadi kilomita 10 hadi 15 hadi 20 kwa kufuata maji. Lakini leo tunashukuru kwa kutusogezea huduma hii karibu. Tunashukuru sana, tulikuwa tuna shida sana ya maji, ila leo tunashukuru. Mimi sina mengi zaidi ya kuwapongeza tu watu wa DAWASA wenye kutuletea mradi huu na viongozi wote wa serikali wakuu. Tunashukuru sana kwa hilo. Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa mawaziri wake wanaohusika swala hili la maji, tunashukuru sana kwa hilo. Tunashukuru sana jamani.
Ni utaratibu gani unaotumika kukusanya maduhuli yatokanayo na mauzo ya maji? Meneja wa Chalinze anaelezea zaidi.
DAWASA ilivyokuja kuchukua mamlaka ya maji iliyoitwa CHALIWASA ilivyoanza mwezi wa pili, mamlaka ya maji ilikuwa inakusanya mapato ya 100,192,000, lakini mpaka kufikia mwezi wa 9 mwaka huu 2020 makusanyo yamefika milioni 332. Hiyo ni zaidi ya ongezeko ya zaidi ya milioni 140 kwenye mapato. Ongezeko ya mapato inamaanisha tunaweza kuboresha huduma yetu kwa watu ambao mabomba hayajafikia, kwa vijiji au vitongoji ambao havina miundombinu ya maji, lakini pia kwa wale ambao wana maji tunaweza kufikisha mabomba ya usambazaji ili wapate maji majumbani.
Mpendwa mtazamaji, hadi kufikia hapa tumefika mwisho wa kipindi chetu cha DAWASA na Jamii. Usikose kuungana nasi katika vipindi vingine ili kupata elimu zaidi ya huduma zitolewazo na Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Dar es Salaam DAWASA. Asanteni na kwaherini.